Madai ya mawakala hao yanakuja siku moja baada ya serikali kupitia LATRA kusitisha matumizi ya tiketi za kawaida na kuanza kutumia tiketi za kimtandao, ambapo wameeleza kuwa pamoja na mfumo huo kusaidia katika ukusanyaji wa mapato ya serikali, lakini itawapa wakati mgumu wananchi ambao wana kipato cha chini.
Electronic ni mzuri sana, unaisaidia mapato ya serikali, ila kwa mwananchi wa hali ya chini kidogo itamuumiza kutokana na ubebano na uwiano wa nauli.
Nyingine unakuta abiria anakuja hapa wao kwenye mfumo wa elektroniki, wanapokuja hapa na abiria wao, mwingine anakuambia bwana, mimi sina nauli hiyo, alafu na wewe mwenyewe unataka ukate kwenye mashine ya elektroniki, bosi wako auone. Sasa mwingine anasaidiwa, anaweza kaenda hata kwa 2000 au wapi shilingi ngapi, yani nauli yote anasaidiwa, lakini sio kwa mfumo huu. Kwa mfumo huu ukishafika ofisini, hata kama wewe hali ya chini ni mnyonge, lazima ufanye nini basi, ubane pale pale tu.
Alafu pia changamoto nyingine itakuja pale abiria atakapokuwa amechelewa gari, je, utaweza kumsaidiaje? Hapo changamoto itakuja kuwa ngumu sana, kwa sababu tayari gari aliyoondoka nayo, si ndio, ina invoice yake, na gari anayokuja kuondoka nayo pia ina invoice yake. Kwa hiyo unaweza kukuta gari anakuja kuondoka nayo imejaa, si ndio, sehemu ya kumweka huyo abiria hamna.
EATV saa moja ikazungumza na baadhi ya abiria juu ya mfumo huo, ambapo wameeleza kuwa mfumo huo ni mgeni kwao na kwamba utawapa wakati mgumu abiria waliopo katika maeneo ya vijijini, hasa wakati kuna changamoto ya kimtandao, na kuiomba serikali kutoa elimu ya kutosha.
Ni kwamba serikali iweze kusaidia wananchi na iweze kusambaza ujumbe huu na kuwafundisha zaidi, ili wananchi waweze kufahamu huu mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya mtandao.
Kama ikitokea kuna mfumo wa tiketi za mtandao, maanake moja kwa moja nitajua gari ninayopanda, nitajua siku ninayopanda.
Akizungumza kwa njia ya simu, afisa mfawidhi wa LATRA mkoa wa Morogoro, Andrew Mlacha, amewatoa hofu abiria juu ya mfumo huo na kuwataka wamiliki wa mabasi kuhakikisha wanatumia mfumo huo kabla mamlaka haijaanza kuwachukulia hatua watakaokaidi.
Sasa tuko Mikumi toka jana na lengo ni hilo hilo la usimamizi, kwa sababu tunajua kutakuwa na changamoto mbili tatu, labda mafunzo kwa wale maajenti wao, mawakala wao, labda hata wao wenyewe, japo wamiliki tayari washapewa mafunzo, lakini kupata mafunzo ya kina na changamoto zote ambazo zinaweza zikaibuka, tuko kwa ajili, ndio kipindi chenyewe hiki kabla ya kuanza kuchukua hatua.
Kutoka Morogoro, Frenki Kaundula, EATV.